Hello everyone, watu wa nguvu, my subscribers, watu wa maana, nawapenda sana. Na leo nilikuwa nataka kupeana hii announcement kidogo, sijui niite announcement ama niite aje. Unajua kuna wale ambao kidogo bado wanasumbuka jinsi ya kuweza kutumia hiyo job bank, na naendelea kufanya utafiti kusudi nikuje na aina nyingi sana ya kama ni njia, kama ni nini ambazo zitarahisisha watu. Na changamoto nyingine nimeelewa ya kwamba wengi wamepatwa na shida ya kuweza kuandika hiyo CV na cover letter, na kuna wale ambao wanaweza kuandika CV na cover letter lakini hawakuelewa. Na ndio maana nazidi kurudia, nitajitahidi kila Saturday niweze kuwa na wakati ya kuweza kuwa live masaa kama ya last time, yaani hizo mida za saa mbili, saa mbili, ikuwa kitu saa 2 hivi, sijui ni mimi napigiwa honi ama ni nini, kama ni mimi anifuate. Hizo mida za saa 2 masaa ya East Africa, nijaribu kuweza kufafanua mahali ambapo pengine mtu atakuwa hajaelewa ama mtu atakuwa ako na swali, na njia zingine zote zile nitakuja kuwapatia. Kuna wengi sana ambao bado wako na maswali, lakini sasa wengi ndio tuna chat na wengine wanaitisha namba ya simu. Kuna wale nimepea na wengine bado wakitaka nitawapea, lakini sioni kama namba inasaidia sana kwa njia ya kusema muda wangu na simu ni kidogo. Nikipata mwanya kidogo ndio huwa natumia, naingia kidogo natoka, vitu kama hizo. So unaweza ukaandika na ichukue muda kidogo hata kwa mimi kuweza kujibu, na saa zingine nikose kukuelewa vizuri, lakini tukiwa kwa live chat ni rahisi, sababu ukiuliza swali yako unajibiwa hapo hapo, na ikikuwa kitu ambao pengine nafaa kukuonesha ni rahisi, sababu kwa mashine yangu na kuonesha na unaona na unaweza kuelewa. Lakini ikiwa kwa chat nitakuongelesha tu, nikuandikie ama nikutumie audio, na ukikosa kuielewa itakuwa ngumu niweze kukuelewesha sababu ni kwa simu. Lakini ikiwa ni kwa chat ama ikiwa kwa live ni rahisi sana, sababu utakuwa unaona kwa screen yangu. Changamoto ambayo pengine unaweza ukawa umekutana nayo, mimi ni rahisi kuweza kuifanya nikikuonesha screen yangu na wewe kuweza kuifanya huko kwako, ama kurudia kile ambacho mimi nitakuwa nakifanya kwa screen yangu. Hiyo ndio kitu ambayo nilikuwa nataka tu kusema. Na bado naendelea kujifunza njia nyingi sana ambazo najua zitasaidia wengi kuweza kuingia Canada. Na kama vile niliwaahidi, kuna wale ambao naenda pia nikiulizia kuhusu njia mbalimbali. Kuna wale wanafunguka, kuna wale hawafunguki, lakini matumaini yangu ni ya kwamba yoyote ambaye anahitaji kuja Canada atapata njia. Na naendelea kujifunza mingi zaidi kuhusu hizo njia na kuhusu kuweza kuingia Canada kirahisi. Kuna wale wananiuliza maswali kuhusu visiting visa. Visiting visa ni visa ambayo unaweza ukapewa kwa muda wa miezi 6 peke yake. Yaani unaruhusiwa kukaa Canada kwa miezi 6, na kisha hiyo miezi 6 unatakikana kutoka. Kama vile niliwaambia mwanzo, kuna wale wanakaa hizo miezi 6 kuliko kutoka, wanatafuta njia ambazo zinawasaidia. Wengine wanafaidika, yaani wanafanyikiwa, na wengine hawafanyikiwi. Ndio maana ni moja kati ya njia ambazo zinaweza saidia, lakini mimi sijairecommend sana kwa watu wangu sababu ningali bado naichunguza. Pengine nikishapata njia ambayo najua ukiingia na hiyo visiting visa itakusaidia kuweza kukaa Zaidi ya hizo siku ambazo utakuwa umepewa, hiyo nayo nitakuruhusu na nitakuongoza. Lakini sijakukataza kuchukua visiting visa. Ikiwa ni hiyo ndio inaweza kuja rahisi, ni vizuri kuweza kufanya. Ukijaribu kitu, mambo mengine unajuanga mbele ya safari. Lakini kitu ambayo sipendi ni kuona mtu alifanyikiwa kupata visa na kaingia, alafu kisha muda mdogo sana wakamrudisha, pengine kama bado ndoto yake haijatimia. Hayo tu ndio kidogo ambayo nilikuwa nataka kusema. So kumbuka kusubscribe kama hujasubscribe, share link na wengine ambao wanaweza taka kusaidika kupitia, na kama wewe umesaidika uweze kutujulisha kwa comment section below, na kama unaona mwenzako pia anaweza saidika, usimuime link, sambaza link, habari ifikie wengi. Thank you.